Mheshimiwa Caleb, wakati ambapo mnasema mnataka uongozi bora, mnataka kubadilisha mambo jinsi ambavyo yalivyo, umetoka kusema kwamba things don't change instantly katika wakati ambapo Rais William Ruto akisema twende e-procurement. Ni nini ambacho kinawaaminisha kwamba nyinyi pia mtabadilisha mambo in a snap of a finger?
It's not a snap. The first thing ni kutoa, ndio nimesema the agenda.
Ni kutoa rais aliyepo.
No, sio rais. Rais anatolewa tu, anaweza tolewa hata na mtu mwingine. That cannot be an agenda.
Amesema mnajipanga 2032.
Yeye amesema wewe umechanganya.
Na tena no, mimi nakuuliza ndio ujibu wananchi.
Hapana, wewe umeuliza kwa swali ambayo sijajibu.
Unataka ujibu yote kwa pamoja.
Sasa usikize ni kujibu basi. Jambo la kwanza nimesema kwamba agenda ni kutoa ile agenda ambayo haijafanya kazi. Agenda ambayo haijafanya kazi for the last 60 years. Wacha nikuulize swali moja. Tangu Moi atoke kwa uongozi, Moi, hii majina Kibaki, Uhuru, Ruto, Raila, Musalia, Wetangula, Kalonzo, tangu Moi atoke kwa uongozi, hii majina umeisikia ikibadilika? Umeisikia hizi majina ikibadilika?
Nakusikiza.
Hizi ndio majina zimekuwa tangu Moi atoke kwa uongozi, so zina exchange tu, huyu ako na huyu, huyu ako na huyu, huyu ako na huyu.
Kwa hivyo unaamini third force itakuja kubadilisha hizo majina?
Sasa si lazima tubadilishe, ni kuambia tu wa Kenya, could this be the problem that we have been condemned to? Kwamba hawa majamaa wanakaa, hawa wakiwa huku, wengine wako huku, mnafikia ni change tena, wanakutania mbele tena.
Mheshimiwa, is it not hypocritical wakati ambapo ulikuwa unatafuta kiti, hizo majina zilikuwa zinakubariki sana, lakini all of a sudden zimekuwa majina kubwa zenye zimekuwepo?
Yeah. Ndio maana siku kwa sababu tumeona imezidi. Kwa sababu si mara ya kwanza tuliambiwa.
You've become clever all of a sudden.
Not all of a sudden, hata Wakenya wenyewe wamesema. Kwa nini Gen Z wamekuwa kwa street? Kwa nini hawakuwa kwa street last election? Have they become also clever all of a sudden?